Tuliopo hapa tumekusanyika si tu kama wadau bali pia kama mabalozi tulioungana katika dhamira yetu ya kukabiliana na adui maradhi. Nachukua fursa hii kuupongeza na kutambua mchango wa wadau wetu wa maendeleo katika kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazolikabili taifa letu. Ni jambo jema kuona tunakutana hapa katika jukwaa la uwekezaji tukiwa na wadau na wawekezaji katika sekta ya afya. Ndugu washiriki na ndugu wageni waalikwa, nchi yetu imeweza kupata maendeleo makubwa katika sekta mbalimbali kutokana na kuwepo kwa misingi imara ya uchumi na uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hakika uongozi wake unaweka mkazo katika kuanzishwa kwa mipango mbalimbali ya kimkakati, sera na sheria zenye umakini. Misingi hii imechangia kukuza uchumi wa nchi yetu kwa kujenga mazingira mazuri kwa uwekezaji na matumizi bora ya rasilimali. Dhamira hii ya kukuza mazingira mazuri ya biashara ni muhimu katika kuwavutia wawekezaji wa ndani na wa kimataifa. Uwekezaji katika huduma za saratani unakusudia kujenga matumaini ya maisha ya watu ambao wao na familia zao wamekumbwa na changamoto za ugonjwa huu. Lengo la serikali ni kuhakikisha kila mtu anayekutana na changamoto hii anapata huduma kamili ya matibabu stahiki. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, maono ya Mheshimiwa Rais yanalenga mbali na yanazingatia maendeleo endelevu ikiwemo matumizi ya nishati mbadala, kukuza uhifadhi wa mazingira na kuhakikisha matumizi sahihi ya rasilimali zetu za asili. Malengo haya yanaonyesha dhamira ya dhati ya kuhifadhi mazingira yetu kwa vizazi vya sasa na vijavyo. Juhudi hizi za kulinda mazingira ni sehemu ya mkakati wa kukabiliana na ongezeko la magonjwa yasiyoambukiza ikiwemo saratani. Maradhi ya saratani ni ugonjwa unaoathiri mamilioni ya watu kote ulimwenguni. Hivyo, kama jamii tunapaswa na sisi kuwekeza katika kinga na tiba ya maradhi haya. Tayari serikali imeanza kuchukua hatua. Tunashuhudia hatua katika ujenzi wa miundombinu ya huduma za afya na mikakati inayolenga kuhakikisha upatikanaji wa huduma bora za matibabu kwa wote. Ndugu washiriki na ndugu wageni waalikwa, nitoe wito kwenu nyote mliohudhuria hapa kutambua umuhimu wa ushirikiano kwa madhumuni ya kufikia malengo yetu. Tuna wajibu wa kuelekeza rasilimali fedha katika kuimarisha utafiti, kuboresha miundombinu ya afya na kuhakikisha upatikanaji sawa wa matibabu bora kwa wagonjwa wa saratani katika nchi nzima na bara la Afrika kwa ujumla. Kwa kupitia ushirikiano kati ya serikali, sekta binafsi, watafiti na wataalamu wa tiba, tunaweza kubadilisha kabisa taswira ya huduma za saratani. Nawaomba kila mmoja aliye hapa kuitikia wito wa kuwa mhimili wa mabadiliko, mhamasishaji wa maendeleo na mwakilishi wa wale ambao maisha yao yanaguswa na ugonjwa huu. Tuwe na dhamira ya dhati ya kufanya kazi bila kuchoka katika kukabiliana na ugonjwa wa saratani ili kuleta matumaini kwa wale watakaopata changamoto hii ya kiafya. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, nichukue fursa hii kuwashukuru wenzetu wa Global Health Catalyst ambao wamejitolea kushirikiana nasi kwenye mapambano haya dhidi ya maradhi ya saratani. Kipekee nimpongeze Mheshimiwa Balozi Elsie Kanza kwa kutuunganisha na wawekezaji kutoka nchini Marekani, jambo ambalo linaleta tija kwa taifa letu. Nitumie fursa hii pia kuwashukuru wawekezaji wa ndani mkiongozwa na Tpspf na CEO Roundtable kwa utayari mlioonyesha wa kushirikiana na serikali katika swala hili. Kwa namna ya pekee nizipongeze na kuzishukuru wizara zetu zote na watendaji kutoka katika taasisi zetu kwa kujituma kuhakikisha huduma za saratani zinaimarika hapa nchini. Nachukua fursa hii kumwomba Mheshimiwa Balozi wa Marekani nchini Tanzania atufikishie salamu zetu za shukrani kwa serikali ya Marekani kwa ushirikiano wao Katika kufanikisha utekelezaji wa mipango yetu ya maendeleo ikiwemo katika sekta ya afya.
Mgeni wa heshima.
Catherine Young, Dr. Catherine Young, mkurugenzi msaidizi, Assistant Director, White House Cancer Moonshot Center, Balozi Profesa Willy Ngwa, mkurugenzi taasisi ya Global Health Catalyst na Commissioner wa Tume ya Utafiti wa Onkolojia ya Lancet. Wageni wetu wote kutoka Marekani, kutoka UK, Tanzania, wawekezaji wa ndani na nje ya nchi, mashujaa wa saratani ambao mko hapa, hongereni sana mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwanza baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kukutana hapa, tunakushukuru sana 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 kwa kukubali mwaliko wetu wa kuhudhuria mkutano huu muhimu katika sekta ya afya nchini Tanzania ambao unalenga kuimarisha upatikanaji wa huduma za saratani hapa Tanzania. Mheshimiwa Rais, tunafahamu una majukumu mengi sana, lakini binafsi na wenzangu Wizara ya Afya tunatambua passion yako, commitment yako na vision yako katika kuboresha huduma za afya sio tu Zanzibar, lakini pia katika kutambua vision ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umetukubalia kushiriki hapa. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Na ushiriki wako leo Mheshimiwa Rais umefanya mambo makubwa sana katika kuboresha huduma za saratani. Tulikuwa tunatafuta 30 milioni USD kwa ajili ya infrastructure na huduma nyingine kama fedha za Kitanzania bilioni 75, lakini na mashine 20 milioni USD ambayo ni kama nikichukua exchange rate ya 2500 kama bilioni 50 za Kitanzania. Mheshimiwa Rais Mwinyi, uwepo wako umetuwezesha leo kupata mashine proton therapy mashine yenye thamani ya bilioni takriban 50 za Kitanzania. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Lakini kwenye 30 milioni USD tumeweza kupata 5 milioni USD kutoka Global Health Catalyst ambapo ni kama shilingi mara 2500 ni kama bilioni 12 mheshimiwa. Kwa hiyo umeweka msingi mkubwa sana wa kuhakikisha Tanzania tunapata huduma bora za saratani, sio tu kwa ajili ya Tanzania lakini pia kwa ajili ya bara la Afrika. Tumekubaliana na Profesa Willy Ngwa, tutafanya another Investors Forum June 2024 Washington DC kutafuta kale kalikobaki. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Lakini kipekee nitumie fursa hii kuwashukuru sana wawekezaji kutoka Marekani ambao wameahidi kuprovide technical and financial support katika kuhakikisha tunakuwa na state of art oncology center in Tanzania, in Africa. Tunawashukuru sana pia wawekezaji kutoka ndani ya nchi wakiongozwa na Tanzania Private Sector Foundation. Naamini kabisa Raphael tutawabana kidogo. Najua Majidi leo ungeweza kupata hata kabii moja. Mheshimiwa Rais, tutawaita baadaye na watajipanga. Yes, naamini kabisa hatuwezi kukosa 1 million USD from investors in Tanzania. Majid, please. Yes. Mheshimiwa Rais, tutakuletea taarifa ya ripoti ile. Ukiangalia mzigo wa saratani uko Sub-Saharan Africa. Na amesema takwimu zinaonyesha by 2030, almost miaka 6 kutoka sasa, vifo vitokanavyo na saratani katika Sub-Saharan Africa vitaongezeka maradufu kutoka vifo 500,000 hadi vifo milioni 1. Hatuwezi tukafumba macho Mheshimiwa Rais, na ndio maana tunamshukuru sana Rais Samia alipokwenda Marekani alikutana na wawekezaji na tukaweza kupata Programu hii. Lakini tukiangalia mzigo wa saratani Tanzania, Mheshimiwa Rais, tumeonyesha kwa mujibu wa taarifa pia tuna wagonjwa wapya wa saratani kila mwaka takriban 40,000 wanagundulika kila mwaka, na vifo vya saratani nchini Tanzania ni takriban watu 26,000 kila mwaka. Mheshimiwa Rais, unaweza ukajiuliza fedha nyingi tunazoweka katika magonjwa mengine, lakini saratani ni watu wengi ambao wanakufa na saratani ni watu maskini, watu wa kipato cha chini. Na Tanzania pamoja na kwamba global data zinatuonyesha tuna wagonjwa wa saratani 40,000, wanaofika hospitalini kwa mwaka ni takriban asilimia 30 tu. Wagonjwa wengi wa saratani wako majumbani, katika vijiji vyetu, katika mitaa yetu, wanashindwa kufika katika vituo vya kutoa huduma za afya kwa sababu ya umbali, kwa sababu ya huduma kuwa ghali. Lakini Mheshimiwa Rais, unafahamu vizuri na wewe ni umekuwa katika sekta hii, katika hao wagonjwa wanaofika hospitalini, habari mbaya, asilimia 80, takriban 80% of cancer patients in Tanzania wanafika hospitali saratani ikiwa stage ya 3, stage ya 4. Kwa hiyo inakuwa ngumu kutibika, lakini pia na changamoto za kupata matokeo mazuri.
On the future of cancer and care for Africa. It is an honor to gather here today in Dar es Salaam as we embark on this transformative journey towards combating cancer in Tanzania and the wider sub-Saharan Africa. I express my gratitude to the organizers, the Republic of Tanzania, as well as the Global Health Catalysts for this investment forum, as it serves as a crucial platform for the domestic and foreign investors, intermediaries, as well as the stakeholders, to explore on the opportunities and collaboration on the investment on this noble cause. The vision for the Tanzania-US Investors Forum is ambitious yet very vital, to provide a world-class comprehensive cancer care driven by cutting-edge research, education, and outreach, empowered by advanced technologies and artificial intelligence. Today we gather here, both the private sector and the public, to catalyze on this vision and make it a reality. Our gathering here follows huge significant milestones and endeavors that underscore the urgent need for the centers of excellence, such as TRACE, to address the escalating issues on cancer crisis and align the global commitments towards sustainable development goals. And as a private sector, we know the negative impacts that cancer has on our workforce, both in terms of productivity, the human capital, but as well as very costly healthcare that they endure. It's costing our economies, it's costing our companies, and obviously it's an issue that the private sector cannot stay silent on. The government's commitment to advancing the healthcare and development shines very brightly, echoing our collective resolve to work hand in hand with the local and international partners to tackle these pressing health challenges. And Your Excellency, on behalf of the private sector, we are committed fully to supporting this very noble cause through our private sector pledges. I wish I could mention a number that I can mention to you, Your Excellency, but I'm 3 days at my job. So all that I've done and my commitment to you is we will mobilize the private sector across the country to ensure that they contribute fully to the gap that has been, the gap that the government has committed itself into, but we also understand the value and the commitment that we as the private sector can impact. So our commitment as a private sector, we will mobilize. I've already met the CEOs of our companies and associations, and they're all going to support this very noble cause. Today marks not just a meeting, Your Excellency, but a call to action, a call to invest in the health and well-being of our people, a call to shape the future of cancer, where cancer is not a sentence, but a conquerable challenge. And we've seen by our Mashujaa, our cancer, People who have survived cancer, that it's possible to actually conquer this challenge. Together, let's forge ahead on this journey towards a healthier and a brighter future for Tanzania. Thank you, Your Excellency. Asante sana.